NBC Championship League. Championship League highlights.
Katika uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma. Hii ni historia ikienda kuandikwa kwa mara ya kwanza msimu huu, mechi ikiwa live kutokea hapa katika uwanja wa Majimaji. Lakini hii inakuwa ni mechi ya pili wakiwa wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani FGA Talent. Hapa ndipo maskani yao na ndipo ambapo watamalizia msimu huu wa 2023 2024, na hii leo wanawakaribisha TMA katika uwanja huu. Ni mechi nyingine yenye hisia tofauti, ni mechi nyingine kila timu ikiwa inatafuta kitu cha tofauti kutoka katika mchezo huu. Kwa upande wa FGA Talent, wao wanajinusuru zaidi wasiweze kushuka daraja, lakini kwa upande wa TMA Stars wanapambana kuona ni namna gani wanaweza kuipata ligi kuu msimu ujao, NBC Championship League. Nam, hujambo na karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, tuko live kutoka katika uwanja wa CCM Majimaji. Ni mwendelezo wa NBC Championship League. Mechi iko live, ni FGA Talent wakiwa wanaotumia uwanja wa CCM Majimaji kama uwanja wao nyumbani. Hii ni mechi ya pili. Cha kwanza walitoka sare hapa dhidi ya Mbu hapo Ali Bakari Shomari, moja kati ya wachezaji ambao wana assist nyingi zaidi katika kikosi cha TMA. Haya, amenyonga ndani katika nafasi nzuri, lakini umeondosha. Piga mbele Sad Mwanza. Chukua mpira, weka katika nafasi nzuri sasa kwake Anak Mtambi. Anao mpira Anak. Lulendi ameiweka upande wa pili kumtafuta Sadiki, mali imekaa kwa uzuri kwake Sadiki sasa anamhesabu mtu. Sadiki weka shuti lakini amekwenda kukataa mlinda lango, mpira umekaa kwa uzuri lakini umekwenda na yuko yeye tena Sadiki Ramadhan. Ameinyonga katika nafasi nzuri, cheza mpira lakini umeondoshwa na ukimbilia tena Sadiki Ramadhani, ataukuta cha tuone. Ameuacha tu umekwenda nje, utakuwa wa kurusha. Sadiki Ramadhani mmoja kati ya wachezaji wazuri kweli kweli katika kikosi cha TMA. Haya, amepinduliwa mtu katika nafasi, pasi chini chini, amekataa Wilson Eno Nangu. Sad Mwanza uzuri yuko na boli, anafanya nini Ramadhani Salum? We muite upara tu utakuwa hujakosea. Ramadhani Salum mpira umembabatiza, amekuja mlinda lango Musa we juu, amepigwa kwa uzuri, amekataa Ali Bakari Shomari. Bado tena nazunguka na mpira ni TMA sasa anatafuta nafasi ya kupita na boli Fadhili. Huyu amecheza mpaka Afrika ya Kusini. Haya, Jafari Maneno. Safari ameianza tena. Amepigwa mpira na Ana Kimtambi, control nzuri. Weka upande wa pili sasa na ukimbilia cha Mungu. Wakiwakaribisha Pamba Jiji Football Club kutokea Mwanza. Mechi itapigwa. Haya, makosa sasa kiulinzi, lakini amekwenda na ameweka katika nafasi nzuri kwake Shomari. Lulendi amechukua mali Salum Chubi. Na kucontrol mpira, babatiza mpira ule, ukimbilia sasa Elias Zamkufo. Alichokifanya ni kupeleka cheza tena boli imewekwa kwake Gabriel Benedicto Lusingo, weka mpira katika nafasi nzuri. Haya, wamekataa FGA, imewekwa katika njia, ameucontrol vizuri, anaondoka na boli lile. Atafanya nini sasa Raymond Lulendi? Weka katika njia kwake Sadiki. Sadiki yuko na mmoja, weka kumtafuta Lulendi, lakini amekataa Nangu. Ameucheza mbele Katanga. Lulendi ametua chini, lakini amekwenda kucheza Poda Mari. Wote wawili ni wazuri sana kwa kucheza cross. Haya, yeye ameondoka, ameachwa Ramadhani Salum Mwite Upara. Menyonga ndani lakini umekataliwa mpira. Umetua kwake Paul David. Paul David Charles. Chukua tena. Weka pasi katika njia sasa, atafutwa mtu. Na ukimbilia kwa kasi, atafanya nini na mpira? Amefika kwa uzuri. 1 2 3, Sadiki. Weka cross upande wa pili. Lulendi weka mpira katika nafasi. Oh! Akibaki haelewi kile ambacho kimetokea. Raymond Lulendi, top scorer wa kikosi cha FGA Talent. Moja kati ya nafasi nzuri ile. Haya, makosa, amembabatiza mpira ule Nangu. Metikiswa yeye Nangu, lakini TMA Stars, shughuli ya kusukuma mashambulizi hiyo. Imewekwa pasi kwake Shahame. Control ya kwanza nzuri Shahame, nyota wa zamani wa Coast. Ndo hayo. Watu wanakutegemea, imepigwa pasi nzuri alafu control inakuwa mbovu. Chumba na sebule ndicho ambacho kimefanyika. Acha tuone mkongwe atafanya nini. Ameweka katika nafasi nzuri sasa. Bado control haijakaa sawa sawa, lakini Wilson Edwin Nangu. Sad Mwanza. Lulendi ametafutwa katika njia lakini pasi ndefu. Ana Kimtambi.
Raymond Lulendi, Zamu Elias Zamkufo, Chamungu, mpira umembabatiza. Mrejesha mpira nyuma kabisa Paul David Charles. Mpira anao sasa Sadik, mmoja kati ya wachezaji hatari. Wanafahamiana vyema na TMA kwa sababu na yeye pia aliichezea Mbuni kwa mkopo msimu uliopita. Haya, imewekwa cross lakini amekataa. Zamkufo katikati ya uwanja kwenye umiliki TMA Stars. Mpira umefika kwa uzuri, anajaribu kumhesabu mtu, weka cross Ngamba. Umefika kwake Ramadhani Salum, nyonga cross amekataa kwa uzuri Kimtambi. Metua tena katika nafasi nzuri. Shahame yuko na mpira, Shahame jaribu kumzunguka mtu, Shahame cheza kwake Gabriel Benedicto Lusingo. Gabriel Benedicto Lusingo ameiweka ndani katika nafasi nzuri, cheza Francis Ngamba amemtafuta Ana Kimtambi, boli imefika kwa uzuri, nazunguka na boli lile. Zamu Elias Zamkufo anajaribu kupindua na mali, amecheza na Mtambi lakini mpira tayari alishambabatiza mtu. Lakini unaona akiwa anafanya pia kazi ya ulinzi mara chache sana, na ni agharab kuona mshambuliaji akifanya kile ambacho anakifanya. Pasi upande wa pili bora sana ile kwake Ramadhani Salum. Ramadhani Salum kosea takufanya jambo, mzee wa kazi yule na shughuli ya namna yake, ukimwacha acha kwenye mazingira kama yale atakuadhibu tu mara zote. Takudokoa mpira Chamungu, shughuli imekuwa ngumu. Pindua kwa uzuri kabisa Paul David Charles. Vitu hivi wakati mwingine vinaleta raha katika mpira. Weka pasi kwenye njia kwake Gabriel Benedicto Lusingo. Pasi tena imefika kwake Shahame sasa, eneo la hatari, amejaribu kudokoa mpira lakini amekataa na kuondosha mpira Januari Deodatus. Shughuli tena yuko Lulendi lakini amezidiwa na Washa. Haya, Chamungu amekwenda kuweka uzingiti wa mpira lakini sasa ni Zamu Elias Zamkufo anaonyesha mbona hakuna mtu katika njia. Zunguka tena na mpira, anajichenga mwenyewe tu akiwa anazunguka Jafari, na yule ni Salum Chubi, Superman, Man of Steel. Ameicheza mali ile. Haya, wanaondoka na wenyewe wakiwa wanadokoa. Tafsiri nyepesi ya TMA Stars mara zote huwa anasema wao ni kama maji, namna unavyocheza ndivyo ambavyo na wao wana adapt hivyo hivyo. Abdulaziz Malmus Shahame katika nafasi nzuri, lakini amekaa nao sana. Ilikuwa sukari guru ile, akalamba na kulamba tena, imekuwa ngumu. Amewekewa pasi Lulendi ndefu sana ile, anaukimbilia atafanya nini? Lakini Wilson Edwin Nangu imetua kwake Po, unaweza ukamuita Paulo pia. Gonga kwa uzuri mzee wa upara. Hey, Po ameiweka kwake Ramadhani. Ramadhani katika nafasi nzuri sasa. Ramadhani Salum weka viposo! Ameutumbukiza mwenyewe katika wavu. Amejikuta akiweka mpira mwenyewe katika wavu, mpira ambao alikwenda nao. Mmoja kati ya wachezaji ambao nimekwambia wana hatari ya namna yake. Ramadhani Salum, pressure aliyoipeleka imekuwa nzuri na imewapa bao. Ilikuwa nafasi nzuri, akaucheza vizuri sana Ramadhani Salum. Mpira ukafika kwake Paul David Charles, ikawekwa katika njia ile. Alipokwenda kukutana nao akaiweka vipasi, mpira ambao wamejikuta wakijifunga wenyewe TMA Stars. Wenyeji sasa wako nyuma. TMA Stars wakiwa wanaongoza bao 1-0, wakati FGA Talent ambao ni wenyeji hawajapata kitu. Wako nyuma FGA Talent. Pressure ya Ramadhani Salum imepelekea bao la kujifunga. Chukua boli sasa, weka pasi katika njia tena kwake Chamungu. Kimbilia mpira ule, amefanikiwa kuondoka nao Chamungu. Lulendi katika nafasi nzuri, weka shuti. Chubi amewekewa katika mpira, Salum Chubi. Cheza na Lulendi, Salum Chubi. Lulendi sasa amehamisha upande na imekuwa amehamisha kweli kwake Steve Katangi, ni tatu zaidi. Hivyo atakuwa na alama 51. Steve Nasro Katanga weka cross, Wilson Edwin Nangu mpira ameuondosha kwa uzuri. Ramadhani ameicheza kwake Ngamba Frank Francis, amenyang'anywa na kupokwa mpira ule, chezwa chini. Januari Deodatus sasa. Chamungu amepoteza mpira. Po weka pasi katika njia kwake Marmous Shahame, Januari Deodatus, control nzuri na utulivu. Ana Kimtambi babatiza. Januari Deodatus katika nafasi nzuri, haya ameumenya kufundisha Singida Fountain Gate. Cheza mpira, haya umedondoshwa kwa uzuri kwake Ramadhani. Mlinda lango katika harakati za kuokoa ameuweka kwake Ramadhani. Amezunguka na woli kwa uzuri. Katanga Steve yuko na mpira. Sadiki ametafutwa. Sadiki Ramadhani amejaribu kukatiza uwanjani. Cheza na Elias Zamkufo. Wamefunga milango yao TMA Stars, na hii ndio sifa kubwa ambayo wanayo. Wakienda kuzuia wanazuia kama nyuki, wanakuwa wengi kweli kweli, wakiziba mashimo. Chubi amekwenda kwa kasi yake, Chubi weka cross katika nafasi nzuri, lakini amekwenda kukuta Yusuf Abdul. Nangu ameucheza juu juu, bado tena ameugonga katika nafasi nzuri. Sasa Mhando Robert Washa ameucheza kwake Gabriel, mrejesho kwa mlinda lango Yusuf ameutupa mbele, kupigwa Januari. Elias Zamkufo amewekwa upande wa pili kwake Ali Shomari, anauondosha mpira Yusuf Abdul. Ulikopigwa amesogezewa Musa Webiro. Nasr ameucheza kwake cha Mungu, lakini aliyeucheza ni Man of Steel. Haya, Sadiki sasa amekuja upande mwingine. Sadiki weka pasi kwake Ana Kimtambi, weka cross, imekwenda upande wa pili. Ali Shomari ameshindwa kucontrol mpira, umefika kwa uzuri, bado tena Lulende anamtikisa mtu na boli. Cheza tena, anajaribu kutafuta jambo. Raymond Lulendi. Sad Mwanza amesogezewa, anajaribu kuhamisha kuitupa kwake Samuel Elias Zamkufo. Cha Mungu sasa, cha Mungu shindwa, akikosa utulivu, mguu wake wa kushoto, tuone atafanya nini. Lusingo sasa amecheza ndani, lakini amekataa. Shahame Abdulaziz yuko na mpira, amepeleka upande wa pili kwake Ramadhan. Ramadhan ameikosa target, hata hivyo akimbabatiza. Amenyonga tena Salum Ramadhan, lakini umeondoshwa mpira. Haya, Januari amedondoka mwenyewe, kwani Lulendi yule. Amepigwa kwake Sadiki, cheza kwa kichwa, anatafutwa mtu. Benedicto Lusingo ameuokoa mpira. Haya, ulikodondoshwa bado ni faida. Amekuwa na papara po, utulivu bado umekuwa changamoto. Umetupwa mbele ili za kuona wanafanya nini. Umechezwa mpira, weka Samuel Elias Zamkufo, cheza kwake Ana Kimtambi. Sadiki Ramadhani yuko mtu. Haya, wamepoka TMA, wanaondoka tena. Mos Shahame ameidokoa kwa kwake Jafari. Jafari yuko na boli, ameiweka kwake Ali Shomari. Haya ni Ramadhani. Oh, no look pass imefika kwa uzuri Ramadhani. Ramadhani Salum Ramadhani, iko burudani ya namna yake anaitoa katika uwanja wa CCM Majimaji hapa. Mekamuliwa mtu katika nafasi nzuri, amewekwa chini, mwamuzi anasema nyanyuka. Haijawahi. Francis Ngamba ulitamatika kwa faida ya kwao TMA Stars. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakwisha, FGA Talent 0 TMA Stars wakiwa wanaongoza bao moja. Ramadhani Karim popote pale ulipo, lakini pia Kwaresma iliyotukuka, karibu sana katika uwanja. Francis mocheza mpira ule, anazunguka nao sasa. Fari bado tena wamechukua FGA. Sadiki weka mpira Lulendi, lakini amekwenda kuchukua vizuri Mhando Robert Washa, anakatiza tu, weka pasi katika njia ile. Haya, Upara kuwa watumwa sasa FGA Talent. Fadhili awekwa chini, mwamuzi anasema nyanyuka, na ukimbilia mpira sasa. Ramadhan yuko na boli, ameamua kuikunja sasa, kuicheza kumtafuta Shahame katika nafasi nzuri katika kisanduku. Shahame ameigonga mali ile, imefika kwake Gabriel, babatiza mpira Gabriel Benedicto Lusingo, umetoka nje utakti mengi, lakini bado FGA Talent mambo hajakaa sawa. Haya, ndosha mpira ule, imewekwa tena katika nafasi nzuri, bado ameucheza, ondosha juu juu mpira ule. Mhando Robert Washa aliujesha chini. Frank Francis Ngamba menyongwa cross ndani. Ramadhani Salum, Ramadhani Salum umenyongwa mpira lakini umeondoshwa.
Cheza tena, umerejeshwa katika nafasi ya hatari. Haya, ameukimbilia mpira ule, lakini kataa na kuondosha mpira Steve Katanga. Zamkufo Elias, pasi katika njia sasa na ukimbilia. Haya, kwenye eneo zuri, atafani na mpira katika nafasi nzuri, amekwenda kucheza. Kila wiki anaonyesha kile ambacho amekuwa nacho. Kila wiki amekuwa mchezaji ambaye anaonyesha ubora. Sad Mwanza, FGA. Sadik na muhesabu mtu Sadik. Zamkufo katika nafasi nzuri, lakini Sadiki ameamua kwenda zaidi. Weka vipas, amekataa. Anachukua tena Ramadhani Salum. Shinda ku control nzuri, lakini mkate Salum Mganga. Salum Mganga tena. Rejesha kwa mlinda lango Webiro. Salum Mganga wanafanya pressing TMA. Salum Mganga na upigisha mpira ule na umefika kwa uzuri. Haya, anaondoka na boli. Atafanya nini sasa katika nafasi nzuri? Hamisha upande sasa, umepigwa mrefu lakini umekwenda katika mikono ya Yusuf Abdul, nyota ambaye mpaka sasa ana clean sheet 14. Kama itatamatika mchezo huu bila kuruhusu nyavu zake kuguswa, itakuwa ni clean sheet ya 15 msimu huu. Ametafutwa ngamba Frank Francis, lakini katika kipindi hiki cha pili mechi wameikamata FGA Talent, lakini itawalipa kwa kiasi gani? Acha tuone. Jambo gumu kwao limekuwa kutumbukiza mpira katika wavu. Hamisha upande sasa kwake Sadiki. Sadiki Ramadhani yuko na mpira. Sadiki Ramadhani. Sadiki Ramadhani amenyang'anywa. Wanachokifanya FGA Talent ni kuweka idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo lao la ulinzi. Wanarudi takriban wote, na imekuwa ikiwa Nangu kupiga kulia na kushoto kwake sio tatizo. Haya, amekataa kwa uzuri Steve Nasro Katanga. Na ukimbilia Samuel Elias Zamkufo ulikodondoka bado. Haya, katika nafasi nzuri anakwenda kupambana, angania mpira, ametafutwa Sadik, lakini Lulendi ndio yupo katika nafasi nzuri ya kuchukua mpira. Haya, bado anao, anajaribu kuficha mashaka. Kama ilivyo dalili ya mvua ni mawingu, basi muda wowote aweza kushuka kitu hapa. Lulendi jaribu kuficha mpira, ni mzuri sana anapokuwa na mali. Lulendi sasa amemzunguka mtu, yuko na boli tena. Lulendi cheza na Sadiki. Sadiki ameamua kuihamisha upande wa pili, amtafuta mtu katika njia, ni Anak yule. Mpira umefika kwake Anak. Anak sasa ameingia ndani, yuko na boli. Anak ameiweka kumtafuta Lulendi, lakini ulikokwenda amekutana nao Sadiki. Umetoka, utakuwa wa kurusha huo. Umeanziwa mpira haraka haraka. Steve Nasoro Katanga weka cross, umekwenda kwa uzuri akiucheza Chubi kwenda nje. Watarusha sasa haraka haraka. Umeanzwa kwake Anak Mtambi. Anak ameamua kuiweka cross kumtafuta Samuel Elias Zamkufo alikodondosha mpira, lakini bado umekwenda kwa faida ya TMA Stars. Po haya, anaondoka sasa kwa kasi yake. Ameachiwa Ramadhani Salum Ramadhani. Ameamua kumjaribu mlinda lango, alikuwa ametoka katika nafasi. Musa Majuto na Agiri Ngoda. Agiri Ngoda Aristides pitisha mpira ule, lakini haujakwenda vyema. Under 17 ile ya kina Dickson Job alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walihusika. Haya, umepitishwa chini chini ule, lakini amekataa. Safari anaianza tena TMA Stars, weka pasi katika njia ile. Atafanya nini na mpira, lakini Sad Mwanza amekwenda kuingia. Agiri Ngoda chukua boli, ana kasi kweli kweli na ni moja kati ya wachezaji wasumbufu sana. Agiri Ngoda cheza na Samuel Elias Zamkufo, kibuyu kimesikika kile. Paul David Charles tayari ni offside. Haya sasa amejaribu kuchukua mali ile katika nafasi nzuri, amekwenda kucheza naye, lakini mwamuzi anasema Lilucha Bakari kuonyesha makali yake. Haya, bado nazunguka na mpira ule Steve Katanga, na ukimbilia tena Steve Katanga. Mwamuzi acha mtu kwa uzuri. Sad Mwanza yuko na mpira, alikoweka imekuwa faida kwa TMA. Cheza mpira wanaonana wenyewe kwa uzuri. Fadhili Shomari Jafari Maneno amehamisha upande, imefika kwake, ameweka cross, kataa Shomari, anarejesha tena Jafari Maneno sasa. Imefika tena kwake Gabriel Benedicto Lusingo. Ameucontrol vizuri. Yeye anachokitafuta ni kucheza cross. Gabriel Benedicto Lusingo, mpira umekataa kutoka. Haya, kwake TMA wanacheza. Maneno Jafari alikoiweka imekuwa faida ya FGA Talent. Paul David Charles. Sogezewa Mrando, Robert Washa. Imepigwa mbele kumtafuta mtu katika njia, lakini Musa Webiro mpira umemkuta kwa uzuri na ameukamata. Tupa tena mbele. Tafutwa. Haya, Agiri Ngoda. Haya, Zamu Elias za Mkufo, lakini alikopeleka mpira haujakaa vyema. Ilikuwa ni cha Mungu yule. Raymond Andrew. Mipira mingi ya juu ama mipira mingi pia ya pili imekuwa faida nzuri kwa TMA Stars, imekuwa wakinufaika zaidi. Ngamba France, Jafari Maneno, Sad Mwanza wanacheza kwenye eneo lao la ulinzi FGA Talent. Muda nao unazidi kusogea mpaka sasa FGA Talent 0, TMA Stars bao 1. Imewekwa cross ndani, batiza mpira lakini amekwenda kucheza Gabriel vizuri. Wilson Edward Nangu ameucheza mbele. Haya, makosa tena, amekwenda kumvuta mtu Charles. Amedokolewa mpira katika nafasi, amepita nao kwa uzuri Ali Lucha. Ali Lucha sasa weka cross lakini amekataa. Salumu Mganga Jule pelekwa tena mbali sana, amefika kwake Salumu Mganga. Steve Katanga. Haya, Zamkufo, Steve Katanga, Sad Mwanza, Steve Katanga tena ametafutwa, ameshindwa kucontrol mpira vizuri, umekwenda nje. FGA Talent bado wako pungufu mpaka sasa. FGA Talent yuko chini, yuko nje. Januari Deodatus hajarejea bado. Chubi batiza mtu utakuwa wa kurusha huo. Anaki tena. Haya, ameshindwa upeleke wapi mpira, amechukua mali sasa Lucho. Lucha yuko na mpira, ameweka katika njia lakini umekwenda katika mikono. Ametua vyema katika nafasi nzuri sasa Chamungu. Chamungu yuko na mpira bado tena, amecheza kwake Ana Kimtambi. Chubi Salum na Ana Kimtambi. Chubi Salum sasa 1-2 ile imewekwa kwake Ana Kimtambi. Anamtazama mtu katika nafasi nzuri, weka mpira, umekaa vyema kwake. Anazunguka bado yuko na mpira katika eneo la hatari, cheza mpira, amekwenda kucheza mpira mlinda lango, kazi nzuri ile. Weka shuti lakini mlinda lango amefanya kazi yake. Wanasubiri kitu hapa. Timu ya nyumbani ni FGA Talent na ndiyo mpaka sasa iko nyuma bao 1-0. Tofauti ni bao moja tu ndilo ambalo linatofautisha kati ya FGA Talent na TMA Stars. Jafari Maneno ameiweka kwa uzuri kwake Ramadhani Salum, kwa ndani kumtafuta Ramadhani Salum. Ramadhani yuko na mpira tena. Ali Shomari sasa weka cross, imeondoshwa lakini imekwenda kwa mlinda lango Musa Zamkufo. Cheza na Agiri Ngoda. Chamungu ametaka kudokoa mpira ule lakini wamekataa TMA. Dokoa tena. Zunguka, bado yuko na mpira Jafari Maneno ameupiga mrefu sasa, ule anajaribu kumpima mtu umri. Yuko na boli imewekwa Frank Francis Ngamba. Cheza na Lucha. Piga tu stopa tu. Lucha tena.
Meweka cross, Frank Francis Ngamba. Kosa target. Haya. Umepigwa mrefu mbele. Mechanganyana wenyewe. Agiri Zamkufo memtafuta mtu katika nafasi nzuri. Cha Mungu sasa weka upande wa pili kwake Chubi. Chubi! Pata kwa dakika zote ambazo amecheza. Acha tuone itakuwaje. Mesogea Musa Webiro. Peleka mpira mbele ule ulikodondoshwa ni faida ya Zamkufo. Cha Mungu sasa ameucheza mpira ule Mhando Robert Washa, lakini umeondoshwa mbele na Gabriel Benedicto Lusingo. Sad Mwanza ameanziwa. Umeanza haraka haraka FGA Talent. Ana Kimtambi. Amewekewa tena Sad Mwanza. Ameupeleka mpira mbele ule, hakuna mtu, wamecheza wenyewe TMA Stars. Gonga mpira. Bado tena Steve Nasoro Katanga. Salomu Mganga ameuondosha mbele mpira ule Chikuni. Haya, wamerejea tena TMA. Anaondoka Lucha. Imepigwa ndefu upande wa pili, Steve Nasoro makosa yake. Haya, imeondoka kwake Ramadhani, lakini ameondosha mpira ule katika nafasi nzuri tena. Imetupwa kumtafuta Ngoda. Mhando Robert Washa alikoweka imekuwa nzuri ile kwa kuokoa. Elias Zamkufo kwake Steve Nasoro Katanga, anao mpira, weka cross, ameuondosha mpira ule. Wilson Edwin Nangu bado tena amejaribu kumkamua mtu. Haya, yuko na mpira. Ali Shomari ameona isiwe tabu, ameupeleka mpira mbele kabisa. Ngamba amemtikisa mtu. Salumu Mganga cheza na Musa Webiro. Amefika kwake Ana Kimtambi, amemkamua mtu. Weka tena kwake Samuel Elias Zamkufo, weka katika njia kumtafuta Musa. Imedondoka kwa uzuri, lakini Gabriel amekwenda kutikiswa. Bado tena boli lipo, nafasi wanayo TMA. Imepigwa pasi ndani, Frank Francis Ngamba. Bado tena Ngamba. Sad Mwanza, Mhando Robert Washa, Samuel Elias Zamkufo cheza. Gonga tena mali ile katikati ya uwanja, ni kama amejimilikisha hivi. Lucha sasa, mpira nao Lucha, cheza na Paul David Charles, mewekewa tena Lucha. Lucha na boli, yuko na mpira Paul David Charles tena amewekewa pasi katika njia ile, imeondoshwa. Paul David Charles tena, Maneno Jafari, weka kwake Gabriel Benedicto Lusingo. Paul David Charles. TMA wanaumiliki mchezo, imepigwa mbele sasa kwake Musa. Musa Majuto ametikiswa mpira ule, utakuwa wa kurusha kuelekezwa lango la FGA Talent. Dakika zinazidi kuyoyoma kweli kweli. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa CCM Majimaji. TMA Stars wanaondoka na alama zote tatu. Dakika 90 zinawapa nafasi ya kuondoka na alama zote tatu. Bao la kujifunga mlinda lango Musa Webiro ndilo ambalo linatofautisha kati ya FGA Talent pamoja na TMA Stars. FGA Talent 0, TMA Stars wanaondoka na bao moja. Dakika 90 zimetamatika. Kwa sasa ni wasaa kwenda kusikia makocha wa timu zote mbili nini ambacho watakizungumza mara.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.